Leo tutatumia lugha mbili kwenye ibada ya pili. Amen. Karibu daktari. Yeah. Leo ni siku njema ambayo Mungu ametujalia.
Today, this is the good day that the Lord has made.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yetu Mchungaji David Lermy.
We are grateful to God for our friend, Pastor David.
Tangu nimemfahamu sasa ni takriban mwaka wa 3 kwenda wa 4.
It is almost the third year now since I met and knew him.
Kila mwaka wanapata fursa ya kutoka nje ya Marekani kufanya huduma katika maeneo mbalimbali ya Afrika.
Each year, they normally get an opportunity to get outside, to come to minister in different places.
Yeye pamoja na wachungaji wenzake.
Him and his fellow pastors.
Mwaka huu wamezunguka maeneo kadhaa, walienda Nairobi, baadaye Burundi, Tanzania, alafu wataenda Malawi.
So they have visited various places, including Nairobi, Burundi, and later on they will be going to Malawi.
Na kila walipokuja Tanzania, mimi nimefanya nao kazi ya Bwana nikiwa na tafsiri kwenye huduma ile ya kuhudumia wachungaji kwenye kile kinaitwa Smart Pastor Conference.
And whenever they come to Tanzania, I've been working with them as a translator in what we call pastors.
Mchungaji mahiri.
Yes, Smart Pastors.
Yeah, conference. Good.
Smart Pastors Conference. Thank you.
Amen. Basi na safari hii nimefurahi kwa mara ya kwanza na mimi nikapata kuwahubiria wachungaji.
So I'm very happy that for the first time I got an opportunity to preach to pastors.
Kwa hiyo nikawa sio kutoka mtafsiri nikapanda daraja, sasa nikawa mwalimu mmojawapo pamoja nao.
Yeah. So I was promoted from a mere translator to one of the teachers. Hallelujah.
Yeah. Na naomba ufahamu huyu Yesu ana watu wazuri maeneo ulimwenguni kote.
Please take note that Jesus has smart people all over the world.
Watu ambao wanampenda Mungu, wamejitoa kwa moyo wa dhati kwa Mungu wao.
People who love God and they are committed. They are committed to God wholeheartedly.
Kule Marekani ni nchi nzuri, hata barabara zao zimekaa vizuri kuliko za kwetu.
America is a good place, a good country compared to ours.
Lakini hawa wachungaji nimeshuhudia tulipoenda safari kwenye barabara ambazo zina changamoto, yani anafurahi kwenye zile rough road zetu, anafanya hivi na gari inavyocheza hivyo hivyo, na yeye anafurahia kwa sababu ya Bwana.
Yeah, but I've witnessed them, although they are coming from good places, but they are always happy when they serve in our places where the roads are rough.
Tumeenda kuwahudumia maeneo yale magumu, hata safari yetu ilikuwa na ugumu. Katikati hapo gari likapata shida, nikashuhudia wanapita kwenye mabanda yale, anaagiza soda, anakaa kwenye vile viti kwa ajili ya Bwana.
Yeah,
Nikajifunza moyo uliojaa upendo wa Mungu.
I've learned a heart full of God's love because we have been in difficult places. We even had a car breakdown. But even in those times, I saw them going and buying soda, drinks from our local shops. And this translates the true love of God in their lives.
Kwa hiyo niseme, mpende Yesu sawa sawa.
So I say, love God wholeheartedly.
Jitoe kwa moyo wako wote.
Give yourself wholeheartedly.
Mchungaji David, nimefurahi tena kwamba umekuja kuhudumu kanisani kwetu, na leo wengine wako kanisa lingine. Kwa hapa Dodoma makanisa mawili tu wazungu wanahubiri kanisani.
Pastor David, we are happy that you are here again to preach in our church. And in Dodoma, we have only two churches with representatives. And so we are lucky to have you around you. Yeah.
Kwa hiyo wakati huu tutakwenda kumwabudu Mungu, alafu yeye atakuja kwa ajili ya kuendelea na huduma ya neno la Mungu. Tunajisikia vizuri. Naomba umeze kila neno la Bwana ambalo mtumishi wa Mungu atakwambia.
Kupokea utukufu. Yesu we, kupokea utukufu. Tunakuinua, tunakuabudu wewe Bwana.
Let's lift our hands to the Lord.
Tuinue mikono yetu kwa Mungu.
Let's tell him how much we love him.
Hebu tumwambie ni kwa jinsi gani tunampenda.
Tell him how much you're thankful for him.
Hebu mwambie jinsi ambavyo unamshukuru sana.
To worship the Lord is such a privilege.
Kumwabudu Mungu ni upendeleo wa kipekee sana.
And he desires to hear you cry out to him.
Na anapenda kusikia ukimpazia sauti yako na kulia kwa furaha na upendo.
So in your own voice, just start to talk with the Lord this morning.
Kwa hiyo kwa sauti yako hebu anza kusema na Mungu wako asubuhi ya leo.
Jesus, Jesus, Jesus.
Asante Bwana, asante Jehova, asante Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Hallelujah.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Surely the presence of the Lord is in this place.
Hakika uwepo wa Mungu uko mahali hapa.
So Lord Jesus, we thank you for honoring us with your presence.
Kwa hiyo Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa uwepo wako.
May we open up the Word of God today.
Baba, ufunue neno lako kwetu leo,
And may we learn together to be devoted to you.
na kwamba tujifunze na kujitoa kwako kikamilifu na kudumu.
We pray that our hearts are good soil for the Word of God.
Tunaombea mioyo yetu ikawe udongo mzuri kwa ajili yako.
The worship and the singing has prepared us for the Word.
Ibada ya kuabudu pamoja na nyimbo tulizoimba zimeandaa mioyo yetu,
And we will receive from you today.
na tutapokea kutoka kwako leo.
In your mighty name, Lord Jesus, we pray.
Katika jina lako kuu Yesu Kristo tumeomba,
And everybody said amen.
na kila mmoja aseme amina.
Amen. Look at your neighbor and tell them they are good looking.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umependeza.
You may be seated.
Mnaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
Thank you, worship team, so very much.
Asante sana timu ya kusifu na kuabudu.
Did they not do a wonderful job today?
Jamani, si wamefanya kazi nzuri leo eh? Amen.
And it was so good to see the kids quoting scripture.
Na ilikuwa ni jambo zuri sana nilipoona watoto wakisema neno la Mungu, maandiko ya neno la Mungu.
Because the Bible says that if you train up a child,
Kwa sababu Biblia inasema ukimfundisha mtoto
and as they grow up in the Lord,
na kadiri wanavyokuwa katika Bwana,
that when times get tough,
kuna wakati wakati nyakati ngumu zitakapokuja,
hard, they will not depart from the Lord.
hawataiacha hiyo njia, hawatamwacha Bwana.
I want to thank Pastor Marcel for allowing me to be here.
Na nataka nimshukuru Mchungaji Marcel kwa kuruhusu niwe hapa.
Over the last 4 years, we have become good friends.
Kwa miaka 4 sasa tumekuwa marafiki wazuri,
And we had to have one of our teammates leave early to Malawi.
na ilibidi mmoja wa wana wenzetu katika ile timu waondoke mapema kwenda Malawi.
Pastor Justin had to go and meet a team of teenagers we had flying over there from America.
Mchungaji Justin ilibidi aende kukutana na vijana chipukizi ambao wanashuka kutoka Marekani kwenda Malawi,
Because sometimes when you fly, there are issues that arise, and our team needed him to be there.
kwa sababu wakati ule wa kusafiri kuna mambo yanaweza kujitokeza kwa hao vijana, basi ilibidi yeye awepo pamoja nao mapema.
So we got together and thought to our and talked amongst ourselves.
Kwa hiyo alipoondoka sasa, tukakaa pamoja, tukazungumza, tukaongea wenyewe.
We said, we have a session that Pastor Justin was supposed to preach.
Tukasema kulikuwa na kipindi ambacho ni cha Mchungaji Justin ambaye sasa ameshaondoka.
Who's going to preach that session now?
Sasa nani atahubiri kwenye kile kipindi?
But we had a great preacher right there to fit right in with our team.
Sasa tukampata mhubiri mzuri tu humo humo katika timu yetu.
And let's just say he preached that house with fire.
Na kwa kweli kwa neema ya Bwana alihubiri kwenye ule mkutano kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Amen. Would you let your pastor know how much you love him?
Je, unaweza kaonyesha jinsi unavyompenda mchungaji wako kama unatabasamu au unapiga makofi?
We had a wonderful Smart Pastors Conference.
Tulikuwa na kongamano zuri sana la wachungaji mahiri.
God is doing a work all through Tanzania.
Mungu anafanya kazi Tanzania nzima.
As Pastor Marcel had already mentioned,
Kama ambavyo mchungaji Marcel amesema tayari.
we started out in Nairobi, Kenya,
Tulianza mwaka huu Nairobi kule Kenya
and we trained pastors there.
na tukawafundisha wachungaji.
Then we went over to Bujumbura, Burundi,
Alafu tukaenda mji wa Bujumbura kule Burundi
and we trained church planters there.
na tukawafundisha wale wapanda makanisa pale,
And then we came here to Tanzania,
na tukaja huku Tanzania
both to help pastors and church planters.
na tukiwa tunawafundisha wachungaji pamoja na wapanda makanisa.
And tonight we will fly to Malawi
Na leo baadaye tutasafiri kuelekea Malawi
and spend 3 days training pastors there in Malawi.
na tutakuwa na siku 3 pale tukiwafundisha wachungaji kule Malawi.
And what I've seen over the last couple of years in East Africa
Na kile ambacho nakiona katika miaka kadhaa iliyopita katika Afrika Mashariki
is that God is doing a mighty work among his churches.
ni kwamba Mungu anafanya kazi kubwa katika makanisa yake.
And every time we come to Tanzania,
Na kila mara tulipokuja Tanzania,
there are many great churches here.
kuna makanisa mazuri sana hapa Tanzania.
But I tell my team,
Lakini huwa nawaambia watu wangu wale wanatimu wenzangu,
you can preach in the other churches.
nawaambia jamani, ninyi mwaweza kuhubiri kwenye makanisa mengine,
I plan to go to TCC.
lakini mimi nataka nipange kwenda TCC.
God is moving in your church.
Mungu yu anatembea kwenye kanisa lenu.
Amen.
Amen.
Pastor Marcel told me that you are in a construction project.
Mchungaji Marcel aliniambia kwamba mko kwenye mradi wa ujenzi
And he said you've already purchased the land.
na kwamba tayari mmeshanunua kiwanja cha kanisa. Cheza kidogo na wewe sasa kama kiwanja kimeshanunuliwa. Hiyo furaha
Wow.
ni ajabu.
And now you are on your way to collecting the funds
Na mnaendelea kukusanya fedha
to get a building of your own.
kwa ajili ya kuwa na jengo lenu la kuabudia.
And I know that God will complete that good work for your church.
Na mimi naamini Mungu ataikamilisha hiyo kazi njema kwa ajili ya kanisa lenu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, there it is. I'm gonna need
Amen. Praise the Lord.
your older son to come here.
Okay, you come. Ngoja nimwite huyu kijana wa mchungaji, kijana mkubwa aje hapa.
Today I'm going to talk about being a devoted Christian.
Leo nataka nizungumze kuhusu kuwa Mkristo anayejitolea, anayejitoa kikamilifu.
And what it means to be devoted is all about what's inside of you.
Na kile ambacho kinazungumza kuhusu kujitoa ni kuhusu yale ulionayo ndani yako.
A transformed disciple
Mwanafunzi aliyebadilishwa
is strong on the inside.
ana nguvu, yuko imara ndani.
And we have to be strong on the inside
Na inabidi tuwe na nguvu au imara huku ndani,
because there's an enemy on the outside
kwa sababu kuna adui aliyeko nje
that comes against us
ambaye anakuja kinyume chetu
and wants to destroy us,
na anataka kutuharibu,
or at least wants us to not trust in the Lord with all of our heart.
au akishindwa kutuharibu angalau atufanye tushindwe kumtumaini, kumwamini Mungu kwa moyo wote.
And it makes us ineffective as a believer in Jesus.
Na itatufanya tunakuwa sio watu wenye mwamini mwenye ufanisi katika Kristo.
This bottle has nothing on the inside.
Chupa hiki hakina kitu ndani.
And this is like a believer who is not devoted to the Lord and to their church.
Hii tunaweza kufananisha na Mkristo au mwamini ambaye hajajitoa kikamilifu katika kanisa.
And even though he is the best kid ever,
Na ingawa huyu kijana ni mtoto mzuri,
he's going to play Satan. He's going to be the bad guy.
ataigiza ile ushetani, ataigiza kama yeye ndio shetani anavyofanyaga sasa katika.
He's just pretending to be Satan. He's not really.
Anaigiza yeye, atatuonyesha mfano huo.
And Satan will come and he attacks our life.
Kwa hiyo fikiria sasa, shetani anapokuja kushambulia maisha yako,
And I want you to crush that bottle. And he's going to crush that bottle with all his strength.
nataka atakuja kwa nguvu zote, anaminya, anaminya, angalia, anabonyeza hicho kinani kichupa,
Crush it, crush it, crush it.
minya kabisa, poteza umbo lake.
And as a Christian,
Kama Mkristo sasa,
Satan comes along and our life looks a little more like this
mara nyingi shetani anakuja kwenye maisha yetu akifanya mambo kama haya. Wapendwa, ungekasirika sana ukijua hivi,
because we weren't devoted to him.
kwa sababu sisi hatujajitoa kwa Mungu.
Now this represents a Christian who is full of the Lord.
Sasa huyu ni Mkristo, inawakilisha Mkristo ambaye yuko na Bwana
And when the enemy comes along and tries to squeeze it and smash it and crush it,
na amejitoa kikamilifu kwa Mungu. Kwa hiyo wakati adui anapokuja kuminya na kutaka kumharibu kama alivyofanya kwa mwingine,
can you crush it?
unaweza?
No,
No?
I can't crush it.
Oh, I can't crush it.
Anasema nimeshindwa, siwezi, hii hapa haibonyezeki.
You can go sit down, thank you.
Haya, asante, ukae kwa kuonyesha mfano huo.
He said, I couldn't crush it.
Amekiri kwamba siwezi kubinya na kuiharibu kama nilivyofanya kule kwanza.
My heart for you is that you are the type of Christian
Moyo wangu kwa ajili yako, nataka uwe aina ya Mkristo
that when the enemy comes along
ambaye adui atakapokuja
and tries to crush your life,
na kuja kushambulia maisha yako
tries to steal your blessing,
na kujaribu kuiba baraka zako
and rob you of the favor of the Lord,
na kunyang'anya kile kibali cha Mungu.
that he begins to squish and crush,
Sasa atakapojaribu kukubonyeza na kukutaka kukuharibu,
and Satan ends up saying, because of the Lord, I can't do it.
anaishia kusema kwa sababu ya Bwana ni sitaweza, sitamweza huyu.
Amen?
Amen.
So you may ask the question, how do I do that?
Sasa unaweza kujiuliza swali, mimi nawezaje kufanya hivyo?
And I want to look at the book of Acts.
Nataka tutazame katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
And I always want to encourage you to have your Bibles with you.
na mara zote huwa nakutia moyo uwe na Biblia yako unapokuja ibadani.
I love technology and I love my computer. I love iPads and phones.
Napenda sana teknolojia hii ya siku hizi ya maendeleo, napenda kompyuta yangu, napenda simu, napenda iPad, hivi vyote.
But nothing for me can ever replace my paper Bible.
Lakini kwangu mimi hakuna kitu kitakuchukua nafasi ya Biblia yangu hii ya karatasi ambayo ni kitabu kabisa.
Amen?
Amen.
I love the Word of God.
Nalipenda neno la Mungu.
And so we're going to look at Acts chapter 1, verse 14.
Kwa hiyo tutaangalia Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Nitasoma kwa Kiswahili. Naomba ufungue Matendo 1:14. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
And we're also going to look at Acts chapter 2, verse 42.
Kwa hiyo tuangalie na Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 42. Sogea mbele hapo, sura ya pili mstari wa 42 anasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
What the Bible is teaching us there
Kile ambacho Biblia kinatufundisha hapa
is that if you want to be a strong Christian,
ni kwamba kama unataka uwe Mkristo imara,
you devote yourself to a few things.
unatakiwa ujitoe kikamilifu na kudumu katika mambo machache.
They were devoted to prayer.
Hawa hapa walijitoa wakidumu katika kusali au maombi.
When the church hosts their prayer meetings during the day,
Wakati kanisa linapokuwa na makusanyiko ya maombi,
don't look at those as optional.
usije ukaangalia lile kusanyiko kwamba ni la kuchagua kwenda au kutokwenda.
Gather together and pray.
Kusanyike na kuomba kwa pamoja.
It said they would open the Word together and listen to the teaching of the apostles.
Kwa hiyo watafungua neno pamoja na kusikiliza mafundisho ya mitume.
And then it said that they would fellowship and eat together.
Alafu utaona baadaye watafanya na ushirika na wakula pamoja.
And out of all the things they were devoted to,
Na katika yote mambo ambayo walikuwa wanajitoa sana kwayo,
my favorite was eating together.
mimi ningesema kitu ninachofurahia sana katika haya mambo wanayojitolea kufanya kwa pamoja ni ile kula pamoja.
While Pastor Marcel and I were together for the Smart Pastor Conference,
Wakati mimi na mchungaji Marcel tulipokuwa pamoja kule kwenye kongamano la wachungaji mahiri,
they fed us about every couple of hours.
unaona kule kwa ukarimu walionao walikuwa wanatulisha karibu kila saa moja.
So I think the Smart Pastors team
Kwa hiyo nafikiri wale wanatimu wa kongamano hilo la Smart Pastor,
decided they would definitely be devoted to eating together.
kwa hiyo wakajihisi kwamba kwa kweli inabidi iwe inaonekana sasa tumejitoa na kudumu katika kula pamoja.
Pastor Marcel is still so full he didn't even eat breakfast.
Kuna mimi bado mpaka leo nasikia nimeshiba, hata sijaweza kunywa chai ya asubuhi kwa sababu nimeshiba kutoka kwenye chakula tulichokula kwenye kongamano.
But don't worry, I had my breakfast.
Lakini usiogope, yeye amepata kifungua kinywa kwa niaba yangu, amefurahia na yeye. Amen.
I never miss a meal. I never miss a meal to eat.
Ya, na mimi huwa sitaki kuruka kabisa ule muda wa kula unapofika, nataka nipate kabisa. Amen.
When we're studying the Bible, the Bible was originally written in what's called the Greek language.
Tunaposoma Biblia tukumbuke kwamba katika uasilia wake Biblia katika Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ile ya Kiyunani.
And the Greek word for devoted
Na neno la Kiyunani pale kwenye maana ya neno lile la kudumu,
is only used in the New Testament
neno hili limetumika tu katika Agano Jipya.
10 times.
Mara 10 katika Agano Jipya neno hili limejitokeza.
10 of those time, or 6 of those 10 are in the book of Acts.
Kati ya mara hizo 10, mara 6 hili neno linajitokeza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
So as we study the Bible, that should grab our attention.
Kwa hiyo tunapojifunza Biblia utaona hili sasa linatuvuta usikivu wetu, tunaanza kuwa makini zaidi kwa hili neno.
It was the book of Acts that taught us how the church exploded in growth.
Na ni kitabu cha Matendo ya Mitume ndio kilichotuambia jinsi kanisa lilivyokuwa.
It went from a small group of people
Lilianza na kundi dogo la watu
to millions of people.
na mpaka kufika mamilioni ya watu.
To today, there are billions of Christians.
Na mpaka leo kuna mabilioni ya Wakristo.
But it started because the Christians in the book of Acts were devoted.
Lakini haya yote yalianzia pale ambapo Wakristo katika kitabu cha Matendo ya Mitume kipindi kile walijitoa kikamilifu na wakadumu.
I want to encourage you to be devoted.
Mimi nakutia moyo uwe mtu uliyejitoa kikamilifu.
So what are the three things that the believers were devoted to in the book of Acts?
Sasa ni mambo gani matatu ambayo waamini katika Matendo ya Mitume walijitoa na wakadumu kuyafanya?
They were devoted to the teaching of the Word of God.
Kwanza, walijitoa katika mafundisho ya neno la Mungu.
I've been in ministry for over 25 years.
Nimekuwa kwenye huduma kwa takriban miaka 20, zaidi ya miaka 25.
I am finishing up a doctorate degree in ministry.
Na hivi sasa hivi nakaribia kumaliza digrii yangu ya udaktari katika mambo ya huduma.
And it doesn't matter if an elderly man is preaching to me
Na kwangu mimi haijalishi kwamba anayehubiri ni mtu mzee mzee fulani hivi
or a teenager is preaching to me.
au kijana mdogo, kijana chipukizi.
I always write down notes.
Huwa kama mtu wa Mungu anazungumza, mimi nachukua naandika yale maneno ambayo ananifundisha.
One of the reasons I know you have a great pastor
Kile ambacho najua kwamba moja ya sababu najua kwamba ninyi mna mchungaji mzuri
is over the last few days,
ni kwamba katika siku chache zilizopita
he was taking notes on everyone who spoke.
alikuwa anaandika note, ananukuu mafundisho kwa wale wote walikuwa wanafundisha kule kwenye kongamano.
Even when he was translating for me,
Kwa hata pale alipokuwa anatafsiri, ananitafsiria,
he would go sit down
na ataenda akae chini
and start taking notes that he remembered I said while he was translating.
na ataenda kuandika, alafu baadaye anakumbuka kile ambacho nilikisema.
Let me encourage you, take notes.
Na kutia moyo uwe una mahali pa kuandika unapokuja kanisani.
It will change the way you hear and do the word of the Lord.
Itabadilisha namna ile unavyosikia na kuweka kwenye utendaji neno la Mungu.
The second thing they did was they fellowshiped together and they ate together.
Jambo la pili walilofanya wakadumu ni kuwa na ushirika wa pamoja na kula pamoja.
Fellowship with other Christian believers.
Ushirika na Wakristo wengine.
Sometimes we have other friends and family that are not believers.
Kuna wakati tunakuwa na marafiki na ndugu ambao sio Wakristo,
And we may spend too much time with them.
na pengine tunaweza kuchukua muda wa kuwa nao muda mrefu zaidi.
But we also have friends that are strong Christians,
Lakini pia tuna marafiki ambao ni Wakristo waliothabiti,
but we don't spend enough time with them.
lakini kuna wakati tunapuuza kuwa nao, hatukai nao muda wa kutosha.
You will become who you spend the most time around.
Unajua, utakuwa aina ya wale ambao unakaa nao.
So spend time with other believers.
Kwa hiyo uwe na muda na waamini wengine.
And the third thing that they did together
Na jambo la tatu ambalo walilifanya kwa pamoja,
was they are always praying together.
walikuwa wanamwomba Mungu kwa pamoja.
And I know I've already mentioned that one,
Na mimi najua nilishataja jambo hili la maombi,
but I want to mention it again because of how important it is.
lakini inabidi nitaje tena kwa jinsi jambo hili lilivyo muhimu.
I've been in ministry for a long time,
Nimekuwa kwenye huduma kwa muda mrefu.
and the times in my life where I was devoted to prayer,
Kuna nyakati kwenye maisha yangu ambapo nilijitoa na kudumu kwenye maombi.
they were great times in my life.
Zile ni nyakati nzuri sana katika maisha yangu.
But like you all, I get busy and I forget to pray sometimes.
Lakini kama ninyi mnavyojua, na mimi pia kuna wakati najikuta nasahau, unakuta muda unapita sijaomba.
And when I forget to pray,
Na ninaposahau kuenda kwenye maombi,
when I get to forget to fellowship with other believers,
ninaposahau kuwa na ushirika na Wakristo wengine,
and I forget to be devoted to the teaching and reading of the Bible,
alafu nikajisahau kwenye kujitoa katika mafundisho ya neno la Mungu,
I'll have less and less inside of me to fight the enemy.
alafu ndani yangu nitakuwa sasa na nguvu, uwezo mdogo mdogo wa kupambana na adui.
See, when we read the book of Acts, it looks like it was all just growth, growth, growth.
Tunapojifunza kwenye Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaweza kudhani kwamba kinachoonekana ni ukuaji endelevu.
But the early church not only had Satan as an enemy,
Lakini ujue kanisa la kwanza si tu kwamba lilikuwa na shetani kama adui yao,
but other people were enemies to them.
lakini walikuwa pia na watu wengine ambao ni maadui kwao.
And they defeated both of those enemies
Lakini walishinda maadui hao wote wa nje
because they were full of the Lord.
kwa sababu walikuwa wamejaa Bwana.
I want you to be overflowing with the power of the Holy Spirit in you.
Mimi nataka niwe nafurika nguvu za Mungu.
Spirit-empowered people
Roho na nguvu za watu.
are the kind where when Satan tries to crush you,
Ni aina ambayo pale adui anapokuja kukushambulia
that he will say, it is impossible.
atapambana hapo huku akikiri kwamba haiwezekani.
And you know what's interesting about the things I just told you?
Na unajua nini kinafurahisha kwa habari ya mambo ambayo nimekuambia?
There was three amazing results of living like that for Jesus.
Kuna matokeo matatu ya kushangaza sana kutokana na yale mambo ambayo walijitoa.
The Lord performed signs and wonders.
Jambo la kwanza, Mungu alifanya ishara na maajabu.
So the first thing is the Lord was performing signs and wonders.
Jambo la kwanza utaona Mungu anafanya ishara na maajabu.
How do you want your church to be seen by Dodoma?
Jinsi gani unapenda kuona kanisa lako lionekane Dodoma?
What would it mean if they said that's the church where signs, miracles, and wonders happen?
Unaonaje kama utambulisho wetu ukawa hivi, wakasema pale ile ni kanisa ambalo kuna ishara na maajabu.
That's the place where people are healed.
Pale ni mahali watu wanaponywa.
That's the place where people are set free.
Pale ni mahali ambapo watu wanawekwa huru.
That's where people who are drug addicted now have no more addiction.
Pale ni mahali ambapo watu wenye uraibu wa wa madawa sasa wameondokana na ule uraibu.
That's the place where when couples had issues in their marriage, God came in and healed it and brought them back together.
Pale ni mahali ambapo wanandoa waliokuwa na changamoto katika ndoa walipoenda wakakutana na Mungu akawatengeneza wakarudi pamoja.
And maybe, just perhaps,
Na pengine labda
this would be the place where God literally heals blind eyes,
kwamba hapo pia patakuwa sehemu ambapo Mungu atakuwa akiponya watu wenye upofu,
crippled bodies,
watu wenye uwete, miili yenye uwete,
and does signs and wonders among your altars.
na ishara na ajabu katika madhabahu zenu.
The second thing that happened
Jambo la pili ambalo linatokea,
is the Lord poured out favor.
Bwana akaachilia kibali, akamimina kibali.
The Lord poured out favor.
Bwana akaachilia kibali.
How many of you in here would love to have the favor of the Lord on your life?
Ni wangapi hapa ungependa kuona kibali cha Mungu kiko kwenye maisha yako?
Yes, amen.
Amen.
When I was worshiping with you all this morning,
Wakati nilipokuwa ninamwabudu Mungu pamoja nanyi asubuhi ya leo,
I felt the Lord say to me this.
nilihisi moyoni mwangu Bwana akiniambia hili.
And maybe it's just one person in here
Inawezekana ni mtu mmoja hapa
or many people in here.
au watu wengi hapa,
But he said to me, ask those in this room,
na aliniambia waambie hao watu waliopo kwenye ukumbi huu
ask them if they have been praying for promotion where they work.
kwamba wamewahi kumwomba, wamekuwa wakiendelea kuomba kwa habari ya kupanda cheo katika eneo ambako wanafanya kazi,
That you had been praying and believing and you're waiting for God to give you favor at work.
kwamba umekuwa ukimwomba Mungu kwamba akupe kibali kazini kwako.
Is anybody in here
Kuna mtu kama huyo hapa?
been praying that prayer?
Umekuwa ukiomba maombi ya jinsi hiyo?
Would you raise your hand?
Unaweza kunyosha mkono wako?
So, see, the Lord has heard your prayers.
Amen. Mungu amesikia maombi yenu.
Let's pray right now for favor. Lord
Nataka niombe kwa ajili ya kibali sasa hivi.
Jesus, we pray right now.
Bwana Yesu, naomba kwa sasa hivi.
You have spoken your word over these men and women,
Umenena neno lako juu ya hao wanaume na wanawake,
and they have been praying for favor,
na wamekuwa wakiomba kwa ajili ya kibali,
and they've been crying out to you.
na wamekuwa wakikulilia wewe.
And if the very reason you sent me all the way from America to here
Na kama moja ya sababu kote ulikonituma kutoka Marekani kuja hapa
is to let them know before they leave this church today
ni kuja kuwajulisha kwamba kabla hawajatoka katika ibada hii
that the Lord has heard their prayers
kwamba Bwana umesikia maombi yao
and his answer is coming soon.
na majibu yanakuja hivi karibuni.
Hold fast,
Simama imara
and the Lord will answer.
na Mungu atajibu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Can we praise the Lord?
Mshangilie Bwana. Hallelujah. Amen.
And remember, the reason that God gives us favor
Nakumbuka sababu kwamba Mungu kwa nini anatupa kibali
is so we can bless others.
ni kwamba tuwe baraka kwa wengine.
Pastor Marcel helped me use an example while we were at the conference.
Mchungaji Marcel alinisaidia nionyeshe mfano tulipokuwa kule kwenye kongamano.
This. If I am the Lord
Kama kwa mfano sasa yeye, mimi kama ndio Bwana
and he is a believer wanting favor,
na yeye ni mwamini anayehitaji kibali,
and God gives him a little bit of favor,
na Bwana akampa kibali kidogo,
and he closes his fist over that favor,
alafu yeye kile kibali akakishika kama hivi nilivyoshikilia,
he can't release that favor to others.
kwamba hayuko tayari kuachilia hicho kibali kwenda kwa wengine.
And God says to him, I want to give you more favor,
Na Bwana anamwambia mimi nataka nikupe kibali zaidi,
but it can't be captured because he's holding so tight to the previous favor.
lakini kibali hicho hakitashikika kwa sababu huyu mpokea kibali kafunga mkono, kazuia.
So if he has his hand open,
Lakini kama ataweka mkono wake uko wazi,
and God gives him favor,
na Bwana Mungu akampa kibali,
he's able to release that favor to others.
na yeye yuko tayari kutoa, kuachilia hicho kibali kwa wengine.
And God says, I'll give you more favor.
Na Bwana anasema nitatoa kibali zaidi,
And he stewards that favor well.
na yeye anakuwa wakili mzuri wa kile kibali kutoa kwa wengine.
God will continue to pour out favor.
Mungu ataendelea kumimina kibali.
In other words, he will take care of you and all of those around you.
Ina maana atakujali wewe pamoja na wote wanaokuzunguka.
Amen?
Amen.
The book of Acts teaches us that they took care of each other.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kinatufundisha kwamba walikuwa wanajaliana.
The money that they had, they didn't hold on to just for themselves.
Fedha walizonazo hawakujizuia na kuzitumia wenyewe.
They were generous with their favor.
Walikuwa wakarimu na kibali kile walichopewa na Mungu.
And the third thing that is a result of those who live for the Lord, devoted to the Lord,
Na jambo la tatu ambalo ni matokeo kwa wale ambao wanajitoa na kudumu kwa Mungu,
he will make you a healthy Christian,
atakufanya wewe ukawa Mkristo mwenye afya,
and he will make this church a healthy church.
na atafanya kanisa hili likawa kanisa lenye afya njema.
Because the big vision that you have
Kwa sababu maono haya makuu mlionayo
and the mission that you have
na utume huo mlionao,
will take everyone to do it.
itahitaji kila mmoja aweze kushiriki kufanya hayo.
At our church, we say it like this.
Kwenye kanisa letu huwa tunasemaga hivi,
If you have a big dream,
kama una ndoto kubwa
you have to have a big team.
inabidi uwe na timu kubwa ya watendakazi.
It will take every single one of you to make the TCC the church it's supposed to be.
Ni itahitaji kila mmoja wenu kuifanya TCC iwe kanisa lile ambalo linavyopaswa kuwa.
Let me give you a biblical example.
Ngoja nikupe mfano wa kibiblia.
Last year when I and Pastor Marcel were teaching at Smart Pastor last year,
Mwaka jana wakati mimi na mchungaji Marcel tulipokuwa kwenye kongamano la wachungaji mahiri,
we used Nehemiah as our example.
tulimtumia Nehemia kama mfano wetu.
And it said that he needed everyone to build the wall around Jerusalem.
Na maandiko yanasema alimhitaji kila mtu ili kujenga ukuta kuzunguka Yerusalemu.
Some scholars believe that it would have taken Nehemiah 8 to 15 years to build the wall by himself.
Wasomi wengine wa Biblia wanasema ingemchukua Nehemia miaka 8 mpaka 15 kukamilisha kujenga ukuta kuzunguka Yerusalemu.
But because he had a big dream
Lakini kwa sababu alikuwa na ndoto kubwa
and he shared the vision and the mission,
na akashirikisha yale maono na ule utume,
it said the people gathered around him
anasema watu wakamzunguka wakamkusanyikia,
and they said, let us put our hand to a good work.
na wote wakasema ngoja tuweke mikono yetu kwenye kazi hii njema.
And they built the wall around Jerusalem,
Na wakaujenga ule ukuta kuzunguka Yerusalemu,
miles of wall, well, kilometers.
ukuta mrefu wa kilomita nyingi sana.
Back home it's miles, here it's kilometers.
Kule kwao wanatumia maili, kwetu tumezoea kutumia kilomita, umbali, urefu ule.
Lots of wall
Ukuta mkubwa sana
in 55 days.
ndani ya siku 55 tu.
Even today, that would be a miracle to be able to do that.
Mpaka leo imebaki kuwa ni muujiza mtu kuweza kufanya kazi ile kwa muda huo mfupi.
You can actually go on the internet and you can search for the wall of Jerusalem.
Unaweza hata ukafuatilia jambo hili kwenye internet ukatafuta kwa habari ya ukuta wa Yerusalemu.
And they have part of the eastern side of the wall that you can see.
Na kuna sehemu katika upande wa mashariki kule Israeli unaweza kuona
And they say that that part of the wall was built by the people in Nehemiah's day.
kuna wanasema ile sehemu ni kati ya ni sehemu ambayo ilijengwa na watu waliokuwa pamoja na Nehemia.
In other words, what Nehemiah did in his day,
Kwa maneno mengine, kile ambacho Nehemia alifanya katika siku zake,
the work of the Lord that he did when he was a leader,
kazi ya Mungu aliyoifanya wakati yeye akiwa kiongozi,
is still blessing people generations later.
bado ni kazi inayobariki watu vizazi vingi vilivyofuatia.
Imagine that.
Hebu fikiria
Your vision and your mission
Maono yenu na utume huu wenu
is not just for right now,
si kwa ajili ya sasa tu,
and it's not just for the next generation.
na si tu kwa ajili ya kizazi kijacho.
It's for people you'll never see.
Ni kwa ajili ya watu wa kule mbali kabisa ambao hata wewe hutawafahamu.
Our church back home is 109 years old.
Kanisa letu kule nyumbani lina miaka 190,
109.
109, miaka 109.
It's had 7 pastors in its history.
Katika historia yake imeshakuwa na wachungaji 7.
Our current pastor, Pastor Ron Woods, my leader,
Mchungaji wetu wa sasa ambaye anaitwa Ron Wood, ambaye ni kiongozi wangu,
always reminds our staff
huwa mara zote anawakumbusha wafanyakazi wa pale kanisani
that we are standing upon the shoulders of the pastors that started the church 100 years ago.
kwamba tunasimama kwenye mabega ya wachungaji ambao yule aliyeanzisha kanisa hili miaka 100 iliyopita.
Pastor Marcel has a vision for a sanctuary that seats many people.
Mchungaji Marcel ana maono kwa ajili ya karne ambayo watu wengi,
And maybe you think to yourselves, why does it need to be that big?
utasema pengine unajiuliza kwa nini iwe hivyo, iwe kubwa kiasi hicho.
40 years ago,
Miaka 40 iliyopita,
before we ever had the building that our church is in right now,
kabla hatujawa na jengo ambalo sasa hivi ndo tunalitumia, tuko ndani yake,
the pastor of that church,
mchungaji wa kanisa lile
he was pastoring only 300 people.
alikuwa anawachunga watu 300 tu,
And he decided that he would build a church
na akaamua kwamba ataenda kanisani.
that would seat 1,500 people.
Akaanza kuzungumza kwamba kanisa ambalo litakuwa na uwezo wa kuwa na watu 1500.
And he told us that the people in the church said, we don't have 1,500 people.
Wale watu waliokuwepo kipindi kile wakasema hapana, hatuhitaji kuwa na watu 1500.
Well, why can't we build a church that seats 300 people?
Kwa nini tusijenge kanisa ambalo linatutosha sisi 300?
Or maybe just 500 people.
Au tukisogea kidogo tuweke hata 500 angalau.
And he told them this,
Akawaambia hivi,
and many years later he told this to our staff.
na miaka mingi baadaye akatuambia sisi.
He said he looked at his congregation
Anasema aliangalia ule mkutano, kanisa lile la wakati huo.
and he said, I'm not building this church for you.
Akasema mimi sijengi jengo hili kwa ajili yenu.
I'm building this church for people I have never met yet.
Ninajenga jengo hili kwa ajili ya watu ambao leo siwafahamu kabisa wala sijawahi kukutana nao.
And he said, we're 300 now,
Akasema, nikamwambia ninyi sasa hivi mko 300,
but we're going to fill up that sanctuary in the future.
lakini tutajaza lile jengo ambalo leo mnaliona kwenye picha.
Because you have to have a vision that outlives even you.
Maana lazima uwe na maono ambayo wewe mwenyewe yanakuogopesha.
So let me give you 4 things real quick
Sasa ngoja nikupe mambo manne haraka haraka
to achieve the big dream and vision that your pastor has for this church.
kuweza kufanikisha au kufika kwenye maono makubwa na au utume ambao mchungaji wenu anao.
Make sure you're always learning.
Naomba jambo la kwanza, siku zote uwe mtu unayejifunza.
They had a wonderful Bible study before this service.
Najua tulikuwa na darasa zuri la wanafunzi na maandiko kabla ya ibada hii kuanza.
When I come back next year to be with Marcel,
Wakati mwaka nitakapokuja wakati ujao nikiwa na mchungaji Marcel,
I want to see that Bible study full of people.
nataka nione lile darasa limejaa watu wanaopenda kujifunza.
As a matter of fact, I hope he calls me next week and says, it was full of people.
Na pengine nitakapokuja wakati ujao nitapata taarifa kwamba imejaa watu hata kabla sijaja.
Because the church that is used by the Lord
Kwa sababu kanisa ambalo linatumiwa na Mungu siku zote ni kanisa linalojifunza na siku zote linakuwa.
is always learning. And it's always growing. It also needs to be this, a loving church.
Lakini jambo la pili, linatakiwa kuwa kanisa lenye upendo.
How you make people feel welcome when they're new
Unafanyaje watu wajisikie kwamba wamekaribishwa wale wapya wageni wanapokuja?
and how you take care of the needs of the members
Jinsi unavyoshughulika na mahitaji ya washirika wengine ndani ya kanisa
matters to the Lord.
Ina maana kubwa sana kwa Mungu, kwa Bwana.
You take care of each other.
Kujaliana, kupendana.
You love each other. It's interesting, in the book of Matthew, Mark, and Luke,
Inafurahisha sana katika kitabu Injili ya Mathayo, Marko na Luka,
Jesus only uses the word agape love twice.
Yesu anatumia neno upendo wa agape mara mbili tu.
He says, love the Lord your God with all your heart, mind, and soul. So love your God.
Anasema mara jambo la kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa hiyo la kwanza, mpende Mungu wako.
And then he says, love your enemy.
Lakini je, cha pili akasema mpende adui yako.
Now, the book of John is full of the word love.
Sasa kitabu cha Injili ya Yohana kimejaa neno upendo.
But when Jesus was teaching in Matthew, Mark, and Luke,
Lakini wakati Yesu anafundisha katika Mathayo, Marko na Luka,
he tells us to love God and our neighbor.
anasema tumpende Mungu na jirani.
But he also says, love your enemy.
Lakini akaongezea mpende na adui.
Love those that you think may not fit into your church.
Wale wapende ambao hata ukiwaangalia unahisi kama hata hawafai kuwa kwenye kanisa lenu.
And the third thing that the Lord wants you to do as a growing church
Na kitu cha tatu ambacho Bwana anataka mfanye kama kanisa linalokuwa
is be a worshiping church.
ni kwamba muwe kanisa linalomwabudu Mungu.
And Pastor Marcel knows this. When we say worship, we're not just meaning up here when we praise and we sing and we dance.
Mchungaji Marcel naye anajua kwamba tunapozungumza suala la kuabudu hatumaanishi tu pale tunapokuwa wakati wa kuimba tunacheza mbele za Mungu.
And trust me, I love coming to Africa because your worship is fantastic.
Na uniamini, kati ya vitu nafurahia, napenda sana kuja huku Afrika kwa sababu ibada zenu ni za furahisha sana, nazipenda zile mnavyocheza.
Let's give the Lord praise.
Shangilie Bwana.
You love the Lord. Woo!
Tunampenda Bwana.
Worship the Lord.
Hallelujah.
But worship is also how much time we spend in the Word,
Lakini ibada pia ni kuhusu muda unaotumia katika neno la Mungu.
how much time we serve the church,
Muda tunaotoa kwa ajili ya kutumika ndani ya kanisa.
and then how much we give out of our resources to the church.
Na yale ule utoaji wetu tunatoa kutoka kwenye mapato yetu kwa ajili ya kanisa.
All of that is worship.
Hayo yote kwa ujumla wake ni ibada.
And when you all were coming to put your offering in the baskets,
Na wote tunapokuja kwa ajili ya kutoa sadaka kwenye vikapu vya sadaka,
it brought tears to my eyes
mimi kwangu iliniletea machozi machoni kwangu,
because I know it's not easy to give.
kwa sababu najua si rahisi kutoa,
I know money is always tight
kwa sababu najua upatikanaji wa pesa ni mgumu
and there's never really enough.
na mara zote huwa haitoshi.
But I believe every single person that gave today in the offering,
Lakini naamini kila mmoja aliyetoa sadaka yake leo,
the Bible says God's going to bless you.
Biblia inasema Mungu atakwenda kukubariki.
And I'm 46 years old, and I have never seen the Lord not bless me when I gave.
Na mimi nina miaka 46, kamwe sijawahi kuona Mungu akiacha kunibariki pale ninapotoa.
So trust me, young people,
Kwa hiyo niamini vijana,
give and it will be given back to you, pressed down, shaken together, and overflowing.
toa na itakuja kwako kipimo kilichojaa cha kushindiliwa hata kumwagika.
And the final, amen? Let's praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Shangilie Bwana, tuwe huru.
And the last thing, the type of church that the Lord uses.
Na jambo la mwisho ambalo kanisa ambalo Yesu Kristo analitaka.
So we want to be learning. We want to be learning. We want to be loving.
Jambo la kwanza tulisema lazima tuwe tunajifunza, tunaabudu na tuna upendo, tunaonyesha upendo.
We want to be worshiping. We also want to be witnessing the gospel.
Lakini jambo la mwisho lazima pia tuwe tunatoa ushuhuda kwa ajili ya Yesu.
The word of the Lord to our church back home for this year
Neno la mwaka huu kule kanisani kwetu mwaka huu
is multiply.
ni neno linalosema zidisha.
We want our people to multiply in their finances.
Tunataka watu wetu wazidi katika mambo yao ya kifedha.
We want to multiply the efforts of our ministries.
Tunataka kuzidisha juhudi zetu katika huduma.
We want to multiply in our missions.
Tunataka kuzidishwa katika umishonari.
Most of every year in July for the past few years,
Kila mwaka mwezi wa 7 kwa miaka michache iliyopita,
we will usually go to 2 East African countries.
zamani tulikuwa tukienda angalau nchi 2 za Afrika ya Mashariki.
But we stepped out in faith,
Lakini tukasogea, tukachukua hatua ya imani.
and we didn't add just one more country.
Na si kwamba tu tuliongeza nchi moja zaidi,
We added 2 more countries.
bali tuliongeza nchi 2 zaidi za kuendea.
Because the word of the Lord was not addition, it was multiply.
Kwa sababu neno la Mungu si kujumlisha bali ni kuzidisha.
I want you all to multiply as a church.
Nami nataka ninyi wote kama kanisa mzidishwe.
So I'll close with this story.
Kwa hiyo ninamalizia na habari hii na hadithi hii.
Back home, I was in a store where you could buy food.
Kule nyumbani kuna siku nilienda sehemu au duka la kununua chakula.
And I was with my wife, and my daughters were younger at the time.
Nilikuwa na mimi na mke wangu pamoja na mabinti zangu walikuwa wadogo kipindi hicho.
And we were in a hurry to just get what we needed and to go home.
Na tulikuwa na haraka tupate kile tunachokitaka alafu turudi nyumbani.
And the Lord said to me,
Na Bwana akaniambia,
"Did you notice the lady over there with the baby?
akasema, unaona, unajua kwamba yule mwanamke pale ambaye ana mtoto,
You could tell that the baby was sick and coughing and not feeling well at all."
utaona kabisa yule mtoto anakohoa na anaumwa, hajisikii vizuri.
And he said to me, "Go pray for her."
Na akaniambia nenda kamwombee yule mama.
Now, if we were in church, I wouldn't mind praying right then. That would be easy.
Na mimi najua kwamba kama jambo hilo lingetokea kanisani ilikuwa rahisi kulifanya.
Or maybe if we were outside of the store, not inside the store.
Lakini pia kama tungekuwa nje ya duka ingekuwa rahisi zaidi.
And everybody is just walking and moving around us.
Na kwa sababu kule unakuta kila mtu anapita na anatuzunguka.
But I knew the Lord wanted me to go pray for her.
Lakini nilijua kwamba Bwana alitaka nimwombee.
So I went over to her and I said, "The Lord has asked me to pray for your baby."
Kwa hiyo nikaenda nikamwambia, Bwana ameniambia nimwombee mtoto wako.
And I prayed for her right there in this very busy market.
Kwa hiyo nikamwombea pale pale ambapo kuna shughuli nyingi pale kwenye lile soko.
And her baby wasn't instantly healed,
Lakini na mtoto wake hakuponywa haraka,
but she was so touched by my witness of being like Jesus
lakini aliguswa sana na ushuhuda wangu kwamba mimi niko na Yesu.
that she ended up coming to our church.
Na kiasi kwamba alikuja baadaye akaja kuja kanisani kwetu.
And later I found out
Na baadaye nikaja kugundua
that she actually had her mom and dad in my church.
kumbe alikuwa na mama na baba yake wapo kanisani.
And she had been separated from her family.
Na kwa kipindi fulani alikuwa ametengwa na familia.
And a prayer for her baby's healing
Na maombi kwa ajili ya uponyaji wa mtoto wake
brought a family back together,
yakasababisha familia irudi pamoja
and the baby is doing just fine now.
na mtoto amepona, anaendelea vizuri.
Asante Mungu.
Asante Mungu. Thank God.
Thank God.
Amen.
I want to encourage you, be open to the Lord speaking to you.
Nataka nikutie moyo kwamba uwe mwazi kwa Mungu anapoongea na wewe.
No matter where you're at,
Haijalishi uko wapi.
the Lord can use you to witness his gospel.
Bwana anaweza kukutumia kushuhudia Injili popote ulipo.
Amen?
Amen.
May I pray a blessing over you?
Naomba sasa niombe baraka juu yenu.
And I always say this when somebody prays a blessing, if you would just either put your hands out to receive or put your hands like this, like you were to receive water in your hands.
Na mara zote nasema wakati unaombewa baraka, unaweza ukaonyosha mkono wako umefungua hivi au umeweka mikono pamoja kama mtu ambaye amejiandaa kupokea kitu.
Let us pray.
Tuombe.
Lord, I pray a blessing over this congregation.
Bwana, ninaomba baraka juu ya mkutano huu.
As I look over these amazing people, I know your hand of favor is on them.
Ninapoangalia watu hao wa ajabu, ninaona mkono wako wa kibali ukiwa juu yao.
But Lord, I pray that you would give them an anointing to witness.
Lakini Bwana, ninaomba wawe na upako kwa ajili ya kushuhudia.
I pray you would give them a fresh anointing for prayer.
Ninaomba kwamba utawapa upako mpya kwa ajili ya maombi.
I pray that you would give them a fresh anointing of fellowship
Naomba kwamba wapewe upako mpya kwa ajili ya ushirika
and a fresh anointing of generosity in their life.
na upako mpya kwa ajili ya ukarimu katika maisha yao.
Not only in the way they serve, but also in the way they give money.
Si tu katika namna wanavyotumika, lakini katika namna wanavyotoa fedha zao.
Lord, I believe with all my heart
Bwana, ninaamini kwa moyo wangu wote
that as I pray over this group,
kwamba wakati huu ninapoomba kwa ajili ya kundi hili,
then when I am back next year,
na kwamba nitakaporudi mwaka ujao
I will continue to see the work of the Lord.
nitaona kazi yako Bwana,
Just like last year, I knew that you were purchasing land.
kama ambavyo mwaka jana niliposikia kwamba wanapambana kununua ardhi,
And now that I'm here, I know you have it.
na baada ya mwaka mmoja tayari ardhi ile wamepata.
So that next year when I come,
Kwa hiyo mwaka ujao nitakaporudi
I won't preach on this stage.
nitahubiri katika madhabahu haya,
I'll preach on their new stage.
nitahubiri kwenye madhabahu ambayo itakuwa mahali papya kule,
Let it be so in the name of the Lord Jesus.
na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Bring favor to TCC
Ulete kibali juu ya TCC
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
All of us said together, amen.
Kila mmoja kwa imani useme amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey!